I thought it's just the other day tumeagree kwamba no bullying, especially baada ya kifo cha Betty Bayo, mwanamuziki huyu wa Injili ambaye maziko yake by the way ni Thursday kesho ndio atakuwa yanafanyika. Na when best friend yake alikuwa anatoa, what is it called, ile alikuwa anatoa tribute, best friend yake ni Shira GP, pia ni fellow gospel artist. Akasema ya kwamba jamani, Betty amekufa mtu ambaye ako very sad, anahisi kwamba yani, it's not very sad sad, but anahisi kwamba watu walikuwa hawampendi. She felt like Kenyans hated her kwa jinsi walivyokuwa wana react naye kwenye mitandao ya kijamii. Na hii kitu alikuwa anaisema tu juzi kwenye memorial on Sunday. So on Monday nikakuja hapa kwa studio, tukapiga story, nikamwambia jameni tupunguze hate kwenye mitandao nini na nini. Mimi naruka huko TikTok nakuta watu wamemkaba koo yule mwigizaji yule Dorea Chege, and kisa na maana inasemekana like people can be petty, yo. So Dorea na mume wake ni DJ, anaitwa DJ Dibo, but DJ anatoa story, mbona unasikia nakutouch? I'm just giving a story. So they went to a function. Hii function ilikuwa na ma-influencer kibao ya Farmer's Choice. Alikuwa, I think it was on Thursday or Friday, sikumbuki vizuri. So akina Amber Ray walikuwa mle, akina Aziad na watu wengine wengi. So lakini Dorea hakuonekana she was not okay. Ukweli wa mambo ni huo. She was not looking okay, yani hakuwa bubbly. Alikuwa tu unaona tu vile tunaona mtu ana like she's not happy. Suddenly Wakenya ndio walikuwa wanajua kuna shida gani. Wakenya kwa mtandao. Oh, mbona wenzake wana raha? Mbona yeye sijui? Maskini alikuja na bwanake pale kwa sababu walikuwa na cooking challenges nini na nini. Yeah, she was just like feeling whatever she was feeling. For me ile ilinishangaza ni hiyo kwamba sasa wanamkashifu kwa sababu she's not happy. I'm like, nani amesema kwamba ni lazima cheke cheke? Mwanzo ile mtu wa kulalamika pale alikuwa client. Kama so that was a client's event. But it was just how people were like, mpaka my influencers, I mean content creators wengine huko online wa TikTok wanatengeneza mpaka content kwa nini she was not happy. Now, over the weekend sijui ilitokea wapi story ya kwamba ati mtu akafanya hizi anonymous challenges za kwamba unasema watu wakutumie stories, na ikawa ati oh, yeye alikuwa anapiganga bwanake. And that is the story people have been rolling with. And I'm just sad. Si tumesema hapana, tusifanye hizo vitu you guys.
You said let's be kind.
What? Unajua, just because on one occasion she was not happy. And mpaka mimi nikasema you don't even know mtu ana kama ana.